Tuanze na masuala ya elimu ambapo takriban wanafunzi 12,000 waliofanya vyema katika mtihani wa taifa wa kidato cha nne mwaka 2023 na kupata nafasi katika vyuo vikuu wamekata rufaa dhidi ya ufadhili wa serikali wanaopewa wanapoanza masomo yao ya chuo kikuu. Wiki moja tu baada ya mchakato wa kukata rufaa kufunguliwa, kauli yao inajiri huku kukiwa na atiati kuhusu ufadhili wa wanafunzi wa vyuo vikuu nchini.
Msuko msuko unazidi kuikumba sekta ya elimu huku suala la ufadhili wa vyuo vikuu ukiendelea kuwa kaa la moto. Huku hayo yakijiri, wanafunzi 12,000 waliohitimu mtihani wa kidato cha nne mwaka 2023 na kufuzu kuingia kwenye vyuo vikuu sasa wanapinga mgao wao wa ufadhili wa serikali kwa ajili ya elimu ya chuo kikuu. Wimbi hili la rufaa lilitokea ndani ya wiki moja ya mchakato kufunguliwa. Wanafunzi 134 wameomba ufadhili wa serikali ambayo hutolewa katika mfumo wa mikopo na ufadhili. Hali hii itaendelea hadi mwisho wa mwaka huu.
We are in the process of evaluating the appeals that have already been in the process. As at yesterday evening, over 10,000 appeals had been processed, and this shows that there are many Kenyans who are still interested to ensure that they are banded in the correct band.
Serikali imetoa shilingi bilioni 5.2 kwa mikopo na mafunzo kwa vyuo vikuu huku shilingi bilioni 2.8 zimetolewa kwa ufadhili wa masomo ya juu. Waziri wa Elimu Julius Migos pia amesisitiza kuwa uwekaji upya wa makundi utategemea usahihi wa taarifa zilizotolewa kuhusu mwombaji. Hata hivyo, ni wanafunzi katika mgao wa pili hadi watano tu ndio wataomba ufadhili wa serikali, kwani wanafunzi katika kundi la kwanza wanapata ufadhili wa juu zaidi na rufaa yao haiwezi kufanyiwa mapitio ili kupata ufadhili zaidi. Catherine Imuraget, KTN News.
Tugeuzie macho yetu masuala ya afya ambapo Kenya imeandikisha kisa cha pili cha homa ya nyani yaani M.